Wanafunzi wangu, karibuni leo katika jiko langu. Welcome to my kitchen. Leo nitawaonesha vitu kadhaa katika jiko langu. So katika jiko langu kwanza kuna kisu. Kisu, knife. Okay. So tunatumia kisu kwa kukatia ama kukata. Naweza kukata vitu kwa kutumia cutting board ama kibao cha kukatia. Nasema kibao cha kukatia. Kwa hivyo tunatumia kisu na kibao cha kukatia kwa kukatia vitu kama vitunguu. Hiki kwa hakika watu wengi wanajua hiki ni kitunguu. So tunatumia kitunguu na kisu kwa kukata. Tunatumia kitunguu na kisu kwa kukata juu ya kibao cha kukatia. Pia vile vile kuna mwiko. Mwiko. Huu ni mwiko. So tunatumia mwiko kwa kukorogea chakula. Na hii ni sufuria. Hii ni sufuria. So Mwalimu Hamdy anatumia kijiko na sufuria kwa kupika, kwa kukoroga, kukorogea. Nasema kukorogea, tunakoroga chakula ama kwa kukorogea, for mixing. Okay. So hii ni sufuria na huu ni mwiko. So why who? Because it's a different noun class. Okay. So turudi hapa. So pia vile vile tuna kijiko cha kulia, a spoon for eating, na uma. Tunaita hii uma kwa Kiswahili, uma ya kulia. Okay, vizuri sana. Pia kuna chakula, tunda ambalo ninalipenda sana, tunaliita ndizi. Ndizi. Hii ni ndizi, hizi ni ndizi. Hii ni ndizi na hizi ni ndizi. Okay, vizuri sana. Vile vile hapa tuna vikombe. Vikombe. Tunatumia kikombe kwa kupika, kwa kunywa chai. Kunywa chai ama kahawa ama uji moto. Uji ni porridge kwa Kizungu, in English. So tunatumia vikombe kunywa vinywaji vimoto. Okay, vizuri sana. Vile vile tuna hii ni kama mwiko lakini ni mwiko wa chuma. Mwiko wa chuma wa kukorogea chakula. Okay, vizuri sana. Asanteni kwa kutazama wanafunzi wangu. Karibuni jikoni kwangu kupika.